Kutumia nguvu, kwa mfano kumpiga, sio njia ya kumlea mtoto, sio njia ya kumbadilisha mtoto. Mtoto anahitaji saikolojia zaidi. Kwa hiyo anapoongea na mwalimu, mwalimu anaweza akajua saikolojia ya kucheza na saikolojia kumpanga huyu mtoto aweze kuwa anapenda kula nyumbani. Lakini pia tuendelee, tukiachana na mtoto wa darasa la kwanza na la pili, kuna watoto wa darasa la tatu. Hawa ni watoto maalum, hata mwalimu anayewalea anahitajika awe ana uelewa mkubwa mno. Yawezekana ni watoto wa kipekee kuliko madarasa yote, hata ya chuo ama ya wapi, hata wa darasa la saba ana uwezo, kwa sababu mtoto wa darasa la tatu anatoka kwa mwalimu mmoja ama wawili, anaenda kwa walimu wengi. Lakini pia huyo mtoto wa darasa la tatu anatoka kwenye masomo machache anaenda kwenye masomo mengi. Anatoka kutumia penseli ama kalamu ya risasi anaenda kutumia kalamu ya wino. Kalamu za aina mbalimbali za wino. Sasa huyu mtoto lazima atakutana na changamoto. Sasa namna ya kuzimudu zile changamoto anabidi asimamiwe au ana uangalizi. Unaona? Sasa twende mtoto wa darasa la nne, tuachane na mtoto wa darasa la tatu. Mtoto wa darasa la nne anawaamini marafiki, na ndio maana sasa mwanao kuanzia la nne anaweza kupotea, anaweza akatoka kwenye uwezo wa kusoma, anaweza kutoka kwenye kuzingatia masomo, anaweza kubadilika sana kitabia, kwa sababu inategemea ana marafiki wa aina gani. Si muhimu sana kumchagulia marafiki mtoto, lakini kumjengea stadi ambazo yeye ataweza kuchagua mtoto ambaye ataweza kuchagua rafiki ambaye atakuwa na mwelekeo mzuri wa maisha. Sababu hatuwezi kukwepa watoto kuwa na marafiki. Kusema mwanangu ataharibikiwa asiwe na marafiki. Dunia hii atakutana na watu. Dunia ya sasa hivi kwa asilimia kubwa mafanikio yanatokana na mahusiano bora. Yaani mahusiano mazuri na jamii na watu, kuwa na mtandao. Bila kuwa na mtandao huwezi ukafanikiwa kiurahisi. Mfanyabiashara ili afanikiwe lazima awe na mtandao wa kibiashara. Sasa basi mtoto wa darasa la nne hawi upande wa mzazi wala hawi upande wa mwalimu. Kwa hiyo hata mwalimu anapomlea mtoto wa darasa la nne anacheza na marafiki alionao. Mbia huyu rafiki mwangalie. Marafiki wezi, marafiki wabaya watakupelekea sehemu mbaya. Ninajaribu kupita tu juu juu mtazamaji, ili uweze kuelewa kwa kupata mwanga unalea mtoto wa aina gani na kwa nini kuna umuhimu wa kuwa na elimu ya malezi. Kuna mtoto wa darasa la sita. Ina maana huyu wa la nne na wa la tano ni watoto hao hao wana tabia hizo. Mtoto wa darasa la sita na la saba hawa wana tabia zao. Na umri una hapa unahusika. Mtoto wa darasa la sita mara nyingi hapendi michezo. Na ana tabia yake, anapenda sana mtoto anapenda kula. Ina maana na mtoto wa darasa la saba ana tabia hizi. Na vile vile hata mahitaji ya kimwili yanaongezeka ya mtoto. Kwa sababu nategemea mtoto kama alianza na miaka 6, akiwa la saba ni mtoto mwenye miaka 13. Na huyu mtoto wa miaka 13 ni mtoto mwenye balehe. Sasa watoto walio balehe ama watoto waliovunja ungo wana elimu yake tena. Ndio maana tukasema mtoto anaweza kupotea kabisa akakosa mwelekeo. Watu wengi leo hii tunaopata shida na wao ni inatokana na malezi mabovu au hawakuwa na malezi. Bora hata awe na malezi mabovu, lakini wengine hawakuwa na malezi kabisa, wakapotea. Walipopotea wakakosa mwelekeo. Unaona? Ndio maana inakuja ndoa inaharibika. Kwa nini? Mwelekeo wako kwenye ndoa ni upi? Unaokoka uwe na mwelekeo upi? Unasoma ili uwe na mwelekeo upi? Kwa hiyo mtu anasoma bila kuwa na mwelekeo. Mtu anaokoka hana mwelekeo. Kwa hiyo haijalishi ni mlokole, unaweza ukawa unaenda na mtu mlokole asiyekuwa na mwelekeo. Unaona? Kwa hiyo Itakuwa ni tabu. Ndio maana tunasema hawa watoto tuandae wenye misingi, watoto wenye dira. Ndio maana utakuta mtu ana mme mwenye mwelekeo hawezi kupata shida. Na kikubwa zaidi katika haya malezi tunasema tunaangalia hasa mtoto wa kike, kwa sababu huyu ni mwalimu. Mtoto wa kike ni mwalimu kwa sababu atakuja kuwa mama anayebeba mtu miezi 9, atakuja kuwa yeye ndo anayemfundisha lugha yeye. Kwa hiyo taifa litatokana na mtoto ana malezi bora zaidi wa kike. Unaona? Kwa hiyo sasa mtoto wa darasa la 6 na 7 anapenda vyakula. Sasa ndio tunamzungumzia mtoto wa kike anaweza kupewa ujauzito kwa sababu ya chips. Unaona? Sasa we kama utamlea kama vile unamlea mtoto wa darasa la kwanza, unamlea kama mtoto wa darasa la pili. Na ndio maana tulisema kwamba miongoni mwa mahitaji muhimu ya mtoto ni mahitaji ya kiuchumi. Yaani si mbaya ukaona huyu mtoto akapata chips zikapikwa nyumbani, yani asiwe na tamaa. Unaona? Na ndio maana hata hapa baadaye tutakuja kuangalia wakati tunazungumza nani, tutaangalia kwamba unaweza ukalea mtoto ukajua ana ndoto, kumbe ana tamaa, sio ndoto. Unaona? Kuna vitu viwili, kuna ndoto na tamaa. Ndoto za maisha, kuna ndoto na kuna ndoto za maisha na kuna tamaa. Sasa hivi vitu vinatakiwa kutofautishwa. Sasa basi tumekwisha kuangalia bado tunacheza na huyu mtoto mwenye miaka labda 0 mpaka 18. Tunaposema 18 ni mtoto aliyemaliza kidato cha 4. Sasa mtoto asiyekuwa na malezi hawezi kujitegemea akifika miaka 18. Unaona? Hatoweza kujitegemea. Neno kujitegemea ni pana. Pana sana. Kwa sababu kila ngazi ina namna ya kumjenga mtoto kujitegemea. Kwa mfano kujieleza. Yaani mtoto aende mahali aeleze kutatua matatizo yake. Yaani mtoto hajui kutatua matatizo yake. Anaweza kukaa juani, yuko sekondari, jua ni kali, yeye hajui kama yuko juani. Mtoto anaweza kufumbua mdomo, nzi wanaingia, hajui kama amefumbua mdomo. Maanake huyo mtoto hajitegemei, anahitaji remote. Lakini sisi hatupaswi kumwangalia kijana mwenye miaka 18 anavurunda tukazani ndio ameanzia hapo. Hapana. Taifa kama taifa linapaswa kuwekeza kwa kiwango kikubwa sana na kwenye, unajua watu wanasema tuwekeze rasilimali kubwa sana Wizara ya Mambo ya Ndani. Haiwezi kusaidia, unaona, magereza yatajaa. Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni malezi. Unaona? Na malezi yana wizara yake. Kuna wizara ya masuala ya ustawi wa jamii, wanawake na watoto. Hii wizara unaweza ukaangalia ukaona kama kitu, yani ni wizara tu, yani haihitaji hata pesa, haihitaji rasilimali, yani ni kawizara fulani. Lakini hii ni wizara mama, ni wizara yani yenye uzito kuliko hata wizara ya mambo ya ndani. Ni wizara kubwa kuliko hata wizara ya ulinzi. Leo hii tunapata shida, hatuna wazalendo ama hatuna watoto wazalendo ama watu wazalendo. Wametokana na kutoandaliwa katika malezi ya kizalendo. Unaona? Sasa mwisho wa siku malezi yanazaa mtoto mwenye maadili. Mtoto mwenye maadili. Yaani tunapozungumzia mtoto mwenye maadili, mtoto havai mlegezo. Maana hapo tunagusa aiba. Aiba inagusa kutamka. Matusi yote mtaani ni zao la watoto wasiokuwa na malezi. Unaona? Yaani sisi tunakimbilia tu, huyu anatukana huyu. Mtu ana miaka 30 anatukana, yaani akifungua maneno hana staha. Hayo ni matokeo ya malezi mabovu au kukosa malezi. Alikuwa yeye kama yeye bila malezi. Unaona? Sasa kwa hiyo unaweza ukaja ukaona tunaweza kupata familia taifa imara linatokana na familia imara. Na familia imara ni ile familia iliyoandaliwa kwa misingi ya malezi, kwa sababu baba alikuwa mtoto, na mtoto ambaye hakuwa na malezi atatokea baba wa ovyo, atatokea mama wa ovyo.
Tutapata viongozi rais wa hovyo, tutapata mawaziri wa hovyo, tutapata dunia ya hovyo, tutapata dunia ambayo hatarishi, dunia ambayo ni hatari muda wote. Kwa hiyo sasa matokeo ya mtoto ni maendeleo, yani matokeo ya malezi mazuri, sababu mtoto hapimwi kwa A, mtoto halinganishwi na mwingine, kwa sababu tunapozungumzia maendeleo ya mtu, maendeleo ya mtu ni kuwa bora kuliko jana. Hayo ndio maendeleo ya mtu, na si kumlinganisha na mwingine. Ndio maana watu wanakuja kupata shida kuna mambo ya mengi sana ya kujiamini. Sasa maendeleo ya mtoto tutayaona katika kimuonekano physical, tutayaona katika lugha, anaweza kujieleza. Yaani mtu anasema huyu amekua. Kukua si kuwa umbo tu, kukua sio kuwa na miaka mingi. Yaani anaweza akakaa akasema, mama za saizi, pole, naona umechoka, umetoka kazini. Mzazi mwenyewe anasema huyu mtoto kweli anakuwa. Mama, mimi kile kitu sinunulie, tutakuwa tunatumia pesa nyingi sana, na naona mama unapata hiyo. Yani inaonyesha huyu mtoto anakuwa. Unaona? Yaani kuongezeka kwa umbo peke yake hakutoshi kusema mtoto amekua. Lakini pia kufikiri ama fikra, thought. Yaani mtoto anafundishwa namna ya kufikiri, sio afikiri kipi. Ndio, yani katika malezi watu wanakosea kwamba kutaka kumfundisha mtoto afikiri kipi, lakini anatakiwa afundishwe namna ya kufikiri. Unaposema kumfundisha afikiri kipi ni sawasawa na kumwambia mtoto hizi mali ni urithi wenu. Maanake hapo unamfundisha namna ya kufikiri. Yaani unamfundisha afikiri kipi, sio namna afikiri vipi.
Usajili, usajili! Hakika umefika wakati wa usajili. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani imefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaoingia kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kupitia maeneo yafuatayo: kwa WhatsApp namba 0754 21 08 12, maduka Msimbazi Center, Magufuli Bus Terminal, katika duka la stationery la EAC na katika ofisi za Radio Abudi Morogoro. Mitihani ya kujiunga na kidato cha kwanza itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 na tarehe 10 mwezi wa 10 saa 2 kamili asubuhi shuleni. Madarasa ya Preform 1 yataanza tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 kwa gharama ya shilingi 300,000 tu. Kiasi hiki ni pamoja na gharama ya chakula na bweni. Sullivan Provost imewekeza kwenye nidhamu, rekodi nzuri ya matokeo ya mitihani ya ndani na kitaifa, elimu ya stadi za maisha, lugha ya Kichina pamoja na michezo mbalimbali. Kwa sasa shule inapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 210 812 au tembelea katika tovuti ya shule ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kwa mitandao ya kijamii ni Sullivan Provost Schools.